Ishara kwa dunia. Anaondoa minyororo inayofunga watu, avunja avunja nyavu za shetani na wakosa. Amen. Amen. Nitahitaji tuimbe pamoja na wewe wimbo huu ukiwa na imani kwamba yale unayoyazungumza, yale unayoyanena yanatimilika kwa maisha yako. Amen. Mwenyezi Mungu anafanya ishara kuu kwa dunia, anaondoa minyororo inayofunga, avunja avunja nyavu za shetani na avunja avunja nyavu za shetani. Sio unaimba, napenda turudilie pale. Anavunja Bwana, avunja avunja nyavu za shetani na maneno yake, maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani. Na watu wanapiga mbiu kuomba neema, kuomba neema yako. Wakiyapata, wakiyapata masamba, waimba, waimba wote sifa. Wakiyapata, wakiyapata masamba, waimba, waimba. Amen. Nilifuata ushuhuda wa mchungaji mmoja. Mchungaji alitoa ushuhuda, alikuwa mchungaji wa makanisa ambayo yanabadilisha badilisha wachungaji kama kanisa letu. Na kanisa hilo ambao walikuwa wanaliongoza walikuwa wachungaji wawili. Walifikiwa na kipindi kanisa iendelee, kazi ya Mungu haiendelee. Ni kama vile vitu vinakwama, watu wanakuja lakini mabadiliko hayako katika kanisa. Kanisa kuongezeka, kazi inafanyika, lakini kanisa haiongezeki. Na walianza kumlilia Mungu, walianza kuomba Mungu, walianza kumtafuta Mungu katika kazi yao ya uchungaji. Mungu awape siri, awaambie kwa nini kazi yake haisimami. Na siku moja walipokuja kuomba Mungu ajili ya hilo, kuna mtumishi mwingine wa kanisa ambaye alizoea kazi yake ilikuwa ni kukoropa kila mara. Alikuwa anaishi pale kanisani. Na aliwaita wachungaji akawaambia, ninaona mnataabika, lakini mimi ambaye naizoea hapa, wakati ibada inataka kuanza, ninamuona mama mmoja kila mara anafika naye anafanya ibada zake za kishirikina kila mara ibada ikitaka kuanza, na labda ni hiyo inaharibu. Wachungaji walijiambia ni watu wenye hekima nyingi na hawawezi kusema vitu ovyo ovyo. Walisubiri waone kile ambacho Mungu anaweza kukitenda, sababu kazi ni ya Mungu.
Walikuta watu wameisha kuwa, kijana yule aisha kuwa, na kijana alianza kumfuatilia yule mama, na kwa ibada ile ambayo iliyofika, kijana alimuona mama anaenda nyuma ya kanisa na anaanza kufanya ibada zake za kishirikina ili kwamba kukwamisha kazi ya Mungu, kufunga kazi ya Mungu. Kijana alilalamikia wachungaji ili kwamba wache wajionee jinsi mama anavyofanya. Na mama alisikia. Aliposikia, mchungaji yule anatoa ushuhuda kwamba kijana alianza kulalamika kwamba anajigeuza kuwa paka na anakimbia. Mama alijigeuza kuwa paka ili kwamba wachungaji wasimuone, na alikimbia. Na wakati walikuwa wanabaki kanisani wanajadili hilo jambo, mama alirudi akiwa sasa na utu wa mwanadamu, na wachungaji walimwekeza chini, wachungaji walimuweka chini kumwambia mama, kitu unachokitenda kukwamisha kazi ya Mungu isiwe na matunda hapa si kitu kizuri, na wewe hauko hapa. Mambo yote unayoyafanya Mungu amekwisha kuyafunua, ni lazima utubu. Mama yule alitubu, alitubu na kanisa lile liliendelea. Amen. Paulo kwa safari zake za Injili ni mtu ambaye alipata shida sana, ni mtu ambaye alipata magumu sana, ni mtu ambaye alifungwa sana. Na unaposoma vitabu vya Paulo ni experience yake anakuachilia, anakuonesha jinsi alivyopita katika ziki na magumu. Aliwaandikia Wafilipi katika kitabu cha Wafilipi 4:13 yake yasema, ninayaweza mambo yote ni katika yeye anitiaye nguvu. Amen. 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 Alimwandikia mwanaye Timotheo wakati akipitia shida hizo hizo za kufungwa na kusamba huku na huku, kwa Timotheo 2:4-17, habari za huyu mtu ambaye alimtesa na mwisho wake hutuma ambayo ilipita katika shida. Huyu Iskanda mfua vyuma alisema, Bwana ataniokoa na kila neno baya. Amen. Neno letu la asubuhi ya leo linasema kuishinda roho ya kukwama. Amen. Kushinda roho ya kukwama. Roho ya kukwama ni roho yenye nguvu. Wakati mtu anataka kwenda mbele, ni roho inamshikilia ili kwamba abaki pale pale. Roho ya kukwamisha mtu ni roho ambayo inasababisha kuchelewa kwa utimilifu wa kile Mungu anapenda kwa maisha ya mtu. Unaposoma kitabu cha Ezekia 11 ni habari za kumjengea Mungu, kumjengea Mungu. Na kuna roho ambazo zimeinuka kwa sura hiyo, ambazo zikazungumzia kwamba muda huu bado haujakuwa muda wa kumjengea Mungu, licha ya kwamba Mungu alihitaji kwamba pawepo na jengo. Na roho imeinuka ili kukwamisha. Amen. Amen. Wadadisi ambao tumejaribu kusoma wanasema kwamba roho za kukwamisha ni mojawapo ya pepo wakubwa katika ulimwengu wa roho, na kazi yao ni kupiganisha vita na ijana wa Kristo ama watu wasiokuwa wa Kristo. Hizi roho za kukwamisha mtu ni mojawapo wa roho wa pepo wakubwa katika ulimwengu wa roho. Tena ni wafanya vita kila siku, ni watu ambao hawapumziki na wanatumika ili kukwamisha lile ambalo Mungu anakusudia, ili kukwamisha maisha ya kila mtu. Amen. Amen. Ni roho ambayo anafunga fikra za mtu. Kuna dalili ambazo tunaweza kuziona, ni nyingi, lakini tutajitahidi kusema mbili tatu. Na dalili ya kwanza ya mtu mwenye kushikwa na roho ya kukwama ni kwamba huyo pepo wa kukwamisha mtu analeta kufunga baraka za uzalishaji. Amen. Acha tena niseme, pepo wa kukwamisha anapokukabili, anachokifanya anafunga kwako baraka ya kuzalisha. Na unapoangalia habari za Adamu, wakati Mungu anamweka, alisema na Adamu na alimhakikishia kabisa kwamba utazaa ni baraka ya mwanadamu ambayo Mungu alimpa. Na wakati huyo pepo anakuja, waandishi wengine wanasema hachi mwenyewe, anakuja na zaidi ya pepo 20 ambazo zinakuja kumkabili mtu mmoja tu. Haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni mpagani, haijalishi hali yako ya dhambi, haijalishi hali yako ya utakatifu, inakufuata ili kwamba ikupiganishe. Na kitu cha kwanza, dalili ya kwanza inaleta ni kufunga baraka za kuzalisha vitu vyovyote katika maisha yako. Na ndio maana unaona watu ni mfanya biashara, lakini atagusa akatakamata, anagusa, alichuruza makala leo haitakamata, anachuruza bunga leo haikamati, alienda maendeleo, maendeleo halikuendeka, anaanza enda mpene, mpene haikuendeka. Roho wa kukwamisha amemkabili na anashindwa ajitoe wapi. Utamwona mtu apande karanga haviendeki, atashanja anapanda miogo, shamba hivyo hivyo, haileti mavuno, haikuletei mavuno, haikuzalishii kitu. Kila kitu ambacho kinaweza kukuzalishia anakifunga, anakukwamisha. Unaweza fuga kuku alikamati, unahamia nguruwe alikamati, unahamia mubata alikamati, unafuga basi hata njiwa basi kutakuwa na rubebo peke halikamati. Umekabiliwa na pepo ya kukwamisha, hauwezi kuzalisha kwa sababu amekukabili. Amen. Amen. Dalili ya pili inampeleka mtu kutegemea uchafu wa kila aina, kwamba ni huko kunapatikana faraja yake. Inamsukuma mtu, inauleta msukumo ambao unampeleka mtu kwamba kuona kwamba kufanya uchafu wa kila aina ni huko kunakuwa faraja. Ndio maana uliona watu wengi walikuwa tu vijana wazuri, tena wa kupendeza, wa sura nzuri, lakini unapowaona leo walipofika kukwamishwa, walisukumwa katika ulevi na maisha yao yakaharibika kabisa. Na wengine walisukumwa katika ukahaba. Kuna wale ambao wadada ambao mume alikuja huyu, fiancé anakuya anaenda, fiancé anakuya na anaenda, kukwamishwa, amekwamishwa, na mwisho anajiambia kwamba nifanye basi ukahaba. Roho wa kukwamisha anakupeleka katika huo uchafu, usani kwamba ni huko kunakuwa faraja na haiko huko. Na wengine vitu vikiwa vigumu wanaendelea katika ushirikina, kwa wafumu, kwa wachawi, kwa walozi, eti kwamba ni huko kunakuwa faraja. Hakuwezi Kupatikana faraja. Umekwamishwa na ujui ni nani amekukwamisha. Haleluya. Amen. Amen. Tunapenda tuambiane habari za huyu adui mkubwa ambaye anatukwamisha, na tunahitaji leo Mungu atupe ufungulivu. Amen. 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 Hakuna uchafu ambao unaweza kukuokoa. Unapopitia shida na unadhani kwamba utaenda kwa uchafu uibe ili kwamba upone, ni ule ule roho iko naenda na kushingilia. Ndio maana unaona walio wengi wa dada ambao walizani kwamba kwenda kuwafumu watapona, watapata waume mbio mbio, walisafishwa na maji, lakini bado haijaendeka. Mkwamo uko pale pale na huwezi kuondoka. Uchafu sio faraja yako. Kulewa sio faraja yako. Unapokuwa na shida unadhani kwamba kwenda kulewa utapata faraja, sio faraja. Mama, unapokorogana na mume ndani ya nyumba unadhani kwamba kutoka nje ndio kutakupa faraja, hiyo sio faraja. Unaendelea kujikwamisha na pepo anapata nafasi ya kukomaa na kuwaita pepo wengine kuongezeka kwako. Dalili ya tatu, tumalizie na hiyo ili kwamba twende kumengine. Dalili ya tatu, huyu pepo wa kukwamisha mtu analetaka hewa ya kiburi na kutokunyenyekea. Kiburi na kutokunyenyekea. Utamwona mtu alikuwa Mkristo kabisa mzuri jana, na kuna mtu alikuwa msaada kwake, lakini ukiangalia jinsi alivyotendea yule mtu alikuwa msaada kwake, kwa kiburi na kutokunyenyekea, kunaharibisha na kunazidisha maisha yake kwenda chini. Na hii inafanyika kwa nafasi zote. Kuna waombaji walikuwa waombaji wakubwa, Roho Mtakatifu alisimama anasema kila siku, lakini kukosa unyenyekevu wamekwamishwa. Hauwezi endelea kwa kama hauna utiifu. Na Biblia inashuhudia kwamba Mungu anapingana na watu wenye kiburi. Na unaweza kupingana na kila mtu, lakini wakati unakuwa mtu wa kiburi katika kazi yako, huwezi kupata neema ya kupenya, huwezi pata neema ya kutoka mahali ambapo unakwama. Ukikosa unyenyekevu mbele ya wakuu wako wa kazi, huwezi pata neema ya kutoka pale ambapo unakwama. Kiburi kinaharibisha huduma za watu wengi. Anaweza kuwa mhubiri mzuri, lakini akiwa na kiburi atakwamishwa. Anaweza kuwa mwimbaji mzuri, lakini akiwa na kiburi atakwamishwa. Anaweza kuwa muombaji, anaweza kuwa mtu wa aina yoyote, hata mchungaji. Kiburi kinapoinuka itakuwa siku yake ya kukwama. Anaweza kuwa mke mzuri, lakini kiburi kikiinuka katika nyumba yake, ni siku yake ya kukwama. Amen. Amen. Na kuna milango ambayo ni mengi tu, lakini acha tuseme haya mawili. Amen. Milango ya huyu pepo wa kukwamisha mtu. Mlango wa kwanza ni mazingira yetu, mazingira ya familia zetu, mazingira ya marafiki wetu, mazingira ya ukoo wetu, mazingira tunamoishi ya kazi yetu. Ni mlango wa kwanza Nilipokuwa ninasoma, nilisoma habari za watu ambao waliobadilisha mazingira yao na watu ambao waliozidiwa na mazingira waliokuwa ndani. Amen. Ukisoma vizuri utaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri na kuelekea katika ule mji wa ahadi ambao Mungu aliwawekea, waliingia katika mazingira, miji ambayo mulikuwa watu. Ni mazingira. Kazi yao na nguvu za Mungu wao hawakuzionyesha katika ile mazingira. Kinyume, ilikuwa Mungu ya watu waliokutana nao ndiyo ilileta sasa kuwakabili. Ni miungu ndiyo iliwashawishi na wao wakabadilika, wakamwacha Mungu. Na ilikuwa njia ya kukwama ili kwamba wasifike kwa mji wa ahadi. Walifanya miaka na miaka katika jangwa. Ukisoma Sauli, wakati Mungu anamwambia uende kwa Amaleki ili kwamba uwe na usibebe kitu chochote, lakini Sauli alipofika alikuta vitu vingi, mali nyingi, na ile ilituma imshawishi, mazingira ilimshawishi Sauli, na alianza kubeba, kubeba, na ni hapo ufalme wake ulipoisha. Amen. Ni hapo kukwama kwake kulipoanza. Licha ya kwamba alibaki kwa ufalme, lakini ufalme wake ulikuwa ushaisha. Alikwama kwa sababu mazingira, hakuweza kushawishi mazingira, bali mazingira ndiyo yalimshawishi. Unaenda msoko ya maendeleo, wewe ndio unakuwa na shawishi maendeleo, maendeleo ndio unakuwa na kushawishi. Tabia zote za mbaya za maendeleo wewe ndio uko unazikamata. Bali weza za mzuri usipatie watu wa maendeleo. Mazingira yanayotuzunguka, jamaa zetu zinakuwa na mazingira magumu, na hii ni moja wapo ya mjadala mkubwa kwa wanateolojia ajili ya ushawishi wa ukoo na jamaa zetu kwa maisha yetu. Ni wengi wadada ambao fikra zao zinafungwa na kukwamishwa ajili ya maisha yao ya ndoa, kwa sababu kwao hakuna mtu ameshakafanya ndoa. Haoni mafaa, haoni mazingira ya ukoo wao imekwamisha wengi. Ni mlango. Unapoangalia marafiki ni wengi ambao waligeuka kuwa walevi, watu ambao hawafai kwa siku ya leo. Na unapokumbuka maisha yao ya zamani, walikuwa watu wa nguvu, walikuwa watu wa kujitumikia, walikuwa watu wa kutafuta vyao, walikuwa watu wa heshima. Lakini leo unapowaona unasema, njoo, hata watoto wadogo wanawadharau. Mazingira imeingiza pepo ya kumkwamisha. Amen. Amen. Ni habari nyingi. Ukisoma habari za wana wa Israeli katika Hesabu 25:1-2, utaona Biblia inasema miungu ya Baali jinsi ilivyowashawishi, na Mungu aliwaua watu zaidi ya 23,000. 23,000 sababu ya kushawishiwa na miungu ya Baali iliyowakwamisha. Ni vizuri, unaona kuna vijana wetu wanaenda kwa shule na kuma university kuko vitu vya mingi. Ni vijana wetu wanabadilisha ile mazingira ya university, ama vijana wetu wanabadilishwa na yale mazingira ya university. Mtu anapotoka kwa university anakuwa kausha. Mazingira ni njia mojawapo ya kutukwamisha. Unapoenda kwa shule ni wewe kubadilisha yale mazingira, si mazingira kukubadilisha.
Unapoenda kwa soko ni wewe kubadilisha yale mazingira, si mazingira kukubadilisha. Ni wengi ambao walitafuta kazi. Kazi siku hizi mnakuwa vitu vingi, mabosi wa mingi ni watu washirikina wakubwa. Mabosi wengi hapa ni watu wa hizi kanisa za ajabu ajabu, na unapotumika naye anakushurutisha wewe uingie kwa kanisa lake, na mazingira yanakubadilisha. Lakini kuna wale ambao wanasimama. Amen. Hawabadilishwi na mazingira. Kumbuka huyu Yusufu wakati anajikuta kwa mazingira ambayo wanawake ilikuwa kwao kawaida kutoka nje kufanya ukahaba hata kama wanakuwa na wanaume ndani ya nyumba, Yusufu alikataa. Amen. Mazingira ina nguvu ndio, lakini haiwezi kukubadilisha ukiwa wewe unajielewa. Amen. Danieli na wenzake wakati walikuwa Babeli. Soma historia ya Daniel 1:6-16-3 utaelewa. Babeli ilikuwa mji wa miungu mingi, miungu ya ajabu. Na hao watu wa Mungu walikataa. Hatuwezi, hatuwezi. Mazingira yenu haiwezi kutubadilisha, mazingira yenu haiwezi kutukwamisha. Lakini walisimama ili kwamba Mungu aliye naye abadilishe ile mazingira ya miungu ya Babeli. Na hadi ilifika wakati mfalme anasema ni Mungu wa wakina Danieli ndiye Mungu atakayeabudiwa katika Babeli. Amen. Ni njia ambayo inafunga watu wengi, inakwamisha watu wengi, mazingira tunayoyaishi. Na wewe haupendi kujitambua kwamba mazingira yako ndiyo hiyo inakukwamisha. Unang'ang'ania kukaa na mazingira yako, utaishia wapi? Maisha yako unapenda uipeleke wapi? Utaipeleka wapi? Hakuna faraja katika kufanya uchawi. Hakuna faraja. Haleluya. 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 Jambo la pili ni uchawi. Uchawi. Acha tusome, hatukusoma vitabu vingine, lakini mniruhusu tusome hiki mbele tumalize. Matendo ya Mitume 13:6 yake hadi 9. Kama una Biblia unaweza kusoma, tusome pamoja. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako jikwamue. Ambia mwenzako ni muda wa kujikwamua. Ambia mwenzako angalia mahali unakwamishwa. Matendo 13:6. Walipokwisha kupita katikati ya kisima chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa na Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kivi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumuongoza. Amen. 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 Amen.
Hizi ni habari za watu ambao tuko nao, hawako mbali. Ni kwa safari ya Paulo na Barnaba, wakati wanashuka kwa safari ya Injili, na walikutana na mtu mmoja wa serikali. Biblia inasema alikuwa liwali, na mtu wa watu alipenda kusikiliza neno, alipenda kupokea. Amen. Kuna watu wanakuja hapa ili kwamba wakutanane na Mungu, lakini kuna uchawi ambao unawazuia wasikutanane na Mungu. Kuna kukwama ambako kunawazuia wasikutanane na Mungu. Ndio maana makanisa kila siku tunakaa ukame uko mwingi, kwa sababu kuna siri ambazo zinafichwa za kufunga mioyo ya watu wasimuone Mungu, wasiishi makuu ya Mungu, wasiguswe na Mungu. Ukristo wako unakwamishiwa wapi? Unajivuna sana, umekawa katika kanisa, uko na miaka mingi, lakini unapoangalia Ukristo wako umekwama kabisa. Kuna dhambi inayokushinda kuacha, hauwezi kuiachilia kwa sababu kuna madhabahu ambayo inakukamata, kuna uchawi ambao unakukamata. Ni nani? Ni nani atakayependa kupenya siku ya leo? Leo ni siku ya kupenya. Mahali ambapo unakwamisha kwa maisha yako ya kiroho, tafuta kupenya. Mwambie Mungu, leo ninapenda kupenya. Hapa nilipokwamisha sipapendi. Miaka na miaka wewe ni ule ule. Mwaka unakuja 2022 ule ule, 2023 ule ule, 2024 inakuja utakuwa ule ule. Ni wapi umekwamishwa? Hii roho ya kukukwamisha inakubania wapi? Umekwamishwa wapi? Haleluya. Na huyu mchawi alisimama waliwali. Si kwamba vilikuwa vita vya kimwili, kwamba Barnaba na Petro walikuwa wakimwambia liwali habari za Mungu, habari za Injili, kwamba huyu mchawi alikuwa akikaa katikati anakataza Petro. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Ni kwa nguvu za kichawi. Ni sawasawa na huu ushuhuda ambao nimetoa. Wakati watu wa Mungu wanasimama ili kanisa liinuke, ili kanisa lijengwe, lakini kuna roho chafu ambazo zinapandwa ili kwamba kuharibisha maendeleo ya kanisa. Kazi yao ni kukwamisha tu. Tuna majengo, kazi yao ni kukwamisha. Kimanga inafanyaka mandoo, kazi yao ni kukwamisha. Hawapendi kabisa, hawapendi watu kwenda mbele, hawapendi watu kusimama, hawapendi watu kufunguliwa. Paulo alisimama kwa ujasiri sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, na Roho alimwambia, angalia, ni hiki kinakwamisha huyu mtu asielewe. Ni watu wengi wanakuja kanisani lakini hawaelewi maneno ya Mungu. Ni vile vile anakuja kila siku ya Mungu na anarudia, lakini yule mtu habadiliki. Mbegu zinazopandwa kila siku kwa moyo wake zinaharibishwa, sababu kuna madhabahu nyingine ambayo inajitengenezea njia na inataka kabisa watu waharibike, kanisa lisikomae, kanisa lisikue, kanisa lisiwe na watu wenye kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati wote tunaingia, Roho anasema, Roho anahudumia, Roho anatawala, Roho anaponya, Roho anagusa, mioyo ya watu inaponyeshwa. Hawapendi. Kanisa la kwanza lilikuwa kanisa la hatari. Hakuna siku liliingia watu hawakuguswa, pepo wazikutoka. Hauwezi kuingia mkanisa na hukuhudumiwa na Mungu, haukuhudumiwa na Mungu.
Mungu iko hapa kukuhudumia leo. Haleluya, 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 haleluya. Sipendi unitizame mimi sababu unanijua, lakini ninakwambia Mungu iko hapa kukuhudumia leo. Mungu iko hapa kukuhudumia leo. Tuna maombi ya kipekee tutaifanya leo, hatutaendelea tena na nini. Mahali ambapo umekwama unajua, mahali ambapo umekwamishwa unajua. Watoto wako hawafanikiwi kwa masomo, huyu kama yule, unajiuliza ni nini? Pepo ya kukukwamisha iko na upendi kusimama. Maombi ni njia mojawapo inaweza kukusaidia, inaweza kukufungua ukipenda. Tusimame sote. Moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka. Wapiga ngoma karibu, tuimbe haleluya. Moto, tunahitaji moto wa Mungu kuwaka katika maisha yako, ili kwamba upenye mahali ambapo umekwamishwa kwa maisha yako ya kila siku, kwa biashara yako, kwa maisha yako ya miradi yako ya ulimaji, kwa miradi yako ya ufugaji. Tunahitaji kwa maisha ya ndoa yako, maisha ya watoto wako, ili kwamba upite, upenye huyu pepo anayekushikilia auguzwe na moto wako.
Kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, umewaka leo, tuimbe
Tusaidie na ngoma tafadhali, tusaidie na ngoma. Ule mwenyewe anajisikia, tafadhali, ule mwenyewe anajisikia kwamba ana haja ya kuombewa, kuna nafasi ambapo amekwama, lakini ana haja ya kuombewa, afike hapa mbele, afike hapa mbele.
haleluya, moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Mungu moto.
Moto wa Bwana, moto umewaka. Baba, moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Mungu iko hapa kuhudumia kila mtu ambaye atakayefungua moyo wake.
Baba, moto umewaka leo, kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Kaka tumikia, tusaidia kupiga ngoma.
Umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Hii ni saa ya Bwana, tunahitaji vitu vyote viwe sawa. Wanaojua kupiga ngoma wakaribie. Ni saa ya Bwana, tuache Bwana afanye kazi yake.
Haleluya, moto umewaka leo,
Tuimbe haleluya.
Baba, moto umewaka leo, moto wa kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka.
Haleluya, moto umewaka. Haleluya, tuimbe haleluya, moto umewaka. Baba, tuimbe haleluya, moto umewaka. Tuimbe haleluya, moto umewaka. Haleluya, tuimbe haleluya, moto umewaka. Hata wale tuimbe haleluya, moto umewaka. Hata wale tuimbe haleluya, moto umewaka. Haleluya, tuimbe haleluya, moto umewaka. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Yesu kuya, Yesu kuya, Yesu kuya, Yesu kuya, Yesu kuya, Yesu kuya. Ale papa, ale papa, ale papa. Ale papa, ale papa, ale papa. Ale papa, ale papa.
Unaweza kujiombea ili mahali unapokwama upapite. Uliye juu ya vitu vyote, Mungu muweza yote, mtawala wa enzi ya milele. Hii ni nafasi yako, hii ni madhabahu yako, hii ni eneo yako, hii ni nafasi yako ya kuonekana na kutembea, kugusa watu wako.
Mungu wetu wa milele, katika lile jina la wako Yesu Kristo, Baba yetu, wana wako wanakuja mbele zako. Ni wewe peke kama ya kwamba njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, wewe utawapumzisha.
Ni wengi wanakwamishwa na hatujui tutoke kwa njia gani. Ni nani awezaye kuhudumia huyu baba, huyu mama, huyu kijana, maisha yake ipate kusogea mbele?
Mmoja anaishi hapa, kila mmoja ana mwili wake. Wewe Yesu unachunguza mioyo ya watu. Kwa hiyo karibia kila mmoja, amani na usalama hivi katika maisha ya kila mmoja, katika chai ya magharibi, katika mchana wa leo, wewe ndio Mungu ambayo unalinda wana wako, unafungulia wana wako, unafungua wana wako katika vifungo mbalimbali kwa jina la Yesu kama vile kimbilio, msaada wetu ni wewe Yesu Kristo.
Ni wewe pekee Mungu wa kweli. Hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa nalo, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Ewe pepo wa kufunga watu, wa kufunga watu wasipate mazao, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu achilia, kwa jina la Yesu achilia.
Asante, tunaona utakuwa pamoja na wetu katika maisha yao, kuona na kuamka, kula na kunywa, kutashinda katika
Acha watu wa Mungu wanufaike na baraka walizoahidiwa na Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kiwe katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio Mungu ambaye ufungua watu kwa jina la Yesu.
Leo Roho wa Mungu tembea katika mkutano, pita hapa Bwana, tembea, gusa, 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 gusa huyu mama, gusa huyu baba, gusa huyu kijana, gusa huyu binti.
Kila mmoja kila mmoja ana mzigo wake, kama vile unavyojua, sio tujue, lakini kila mmoja anajijua, na wewe Yesu unajua kila mmoja katika ibada hii. Utoke ufungulivu katika wana wako, uwafungue, uwashughulikie katika mchana na katika usiku.
Bwana gusa, gusa, mkomoe, mkomoe kwa jina la Yesu. Hizi nguvu za kichawi, hizi nguvu za giza, kwa jina la Yesu, acha kanisa lako lipokee upya uzima kutoka kwako.
Wamama kama vile wa baba, na watoto na wakubwa, na wadada na wakaka, wafunguliwe, wafunguliwe, wakolewa waolewe, wakuoa waoe, wakuoa na ndoa warudi kwa ndoa, jina la Yesu Kristo.
Kanisa lako lipate tena kukomaa, kanisa lako lipate tena kukua kiroho.
Maana wewe ndio Mungu, amani
Kuna wale uliowaita wako hapa, wako hapa, wako hapa, uwahudumie mchana wa leo, uwahudumie mchana wa leo.
ufungulivu katika mioyo malaika kiroho na
Pita katika mkutano, wapokee, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza.
ambayo tuliutoka kwa jina la Yesu jina la Yesu Kristo, ufungue shuka
Roho wa Mungu akushughulikie.
unasikiliza na utaponya kwa jina la Yesu.
Nashukuru
Baba wa milele, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho.
Asante Yesu, asante Mungu unayefungua, asante Mungu unayetupeleka, asante Mungu unayetuchukua, asante Mungu unayetushindia, asante kwa ufungulivu wa hawa uliowaita, ya hawa uliowaita, ya hawa uliowaweka.
Uzima wanaanguka chini magoti, kama vile ulivyosema, kwangu nyote msumbukao
Asante kwa ufungulivu wao, asante. Tunahitaji Bwana, tutayaishi mabadiliko kutoka kwako, tutayaishi mabadiliko
Siku yote ya Mungu.
na kutenda.
Asante Mungu, kwa maana neno ulisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, na wewe Yesu Kristo utawapumzisha.
Asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa ufungulivu, asante kwa ufungulivu, asante kwa ufungulivu asante
Na wana wako wanakuja mbele zako. Wewe peke unajua mzigo wa kila mmoja na kufungwa kwa kila mmoja na kufunguliwa kwa kila mmoja, ni wewe Yesu Kristo unajua.
zetu, asante kwa uhuru, asante kwa uhuru asante,
Asante Mungu, kwa maana wana wako wa kike na wa kiume mikononi pako tunawaweka, ni maisha yao maisha ya ufungulivu, maisha ya kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
asante.
Asante Mungu, kwa maana sisi ni kuomba, lakini anayeshughulikia maisha ya kila mmoja kwa ufungulivu ni wewe Yesu Kristo. Ni kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen. Tunaweza mpigia Bwana makofi na vigelegele vingi. Haujapiga makofi na vigelegele, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Bado sijasikia. Mpigie